Mtu amekufa, wakati wake umefika, ameaga. Unatuwekelea sisi mbona?
Unajua Nimepitia.
Mtu ameshaaga.
Nani ana hasira?
Ni kifo ilikuwa yake.
Shida nilipitia wakati bwanangu alikuwa mgonjwa.
Nani ana Munapiga kolabo kuja kuniangamiza mimi kwa kanisa yangu.
Muko kolabo. Wako na mapenzi.
Hamtatoboa.
Uhusiano wao wa kimapenzi.
Hamtatoboa ng'o.
Hamwezi toboa.
Hamtatoboa.
Aibu wewe.
Hakuna aibu yenye tuko nayo.
Nguvu za giza
Nguvu za giza.
Ni nini unataka kutoka kwa hii familia?
Huyu ni mtumishi wa Mungu na akisema kitu amesema.
Pesa umeshapata.
Hata moja hakuna.
Kwa nini hamtaki kumsikiza?
Kusikiza nini?
Mbona Simunyamaze aongee.
Wabaya, sisi ni wabaya kila wakati.
Kila mtu ako hapa.
Mimi nasema
Tumekuja hapa
Tunasema hapa hakuna tunasema ya ukweli.
kila mara. Anajirudia rudia.
Ni nini hawa wananiambia sasa? Huh? Hii nyumba nimenunua na pesa yangu nakuja kufanyia hapa mambo yako ya uchawi. Toka nje na hao watu wako na uende huko. Eh? Nyumba yangu ndio nakuja kufanyia vitu za uchawi hapa.
Haya, ni sawa.
Hata huna aibu.
Ni sawa.
Hata huna heshima.
Wewe nikosee heshima kabisa.
Hata huna heshima wewe.
Tunaenda.
Hakuna Nataka nijue huyu ni nani amelala hapa chini.
Tunaenda. Umenipigia saa ngapi wewe?
Nieleze huyu ni nani amelala hapa chini.
Ah,
Na ni nini anafanya hapa chini? Na huyu amevaa hii nguo nyeusi ni nani? Huyu ni nani amevaa nguo nyeusi? Wewe ni nani?
Ona, ona.
Wewe ni nani unaniquestion kwa nyumba yangu?
Ona, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Mbona unaniquestion kwa nyumba yangu?
Ah, wewe tulia, tulia kwanza. Tulia, tulia. Fanya hivi. Twende hapo chini tuongee.
Ah, hapana, siwezi toka nje.
Mimi sitaki damu imwagike hapa.
Mimi
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, nimeona vile mambo inaenda hapa sio mazuri kabisa, ikabidi nikate ili tukae chini tuongee kuliko drama ya kupigana. Ya nani Moureen, naomba utulie tafadhali.
Mi niko na hasira Binai.
Najua ni uchungu.
Niko na hasira, yani dada yangu ndiye anahusika na kifo ya bwana yangu. Yani niko na hasira kabisa. Niko na hasira Binai.
Moureen, vile mimi nimekuambia na nilikuambia kwanza kama una moyo ili niweze kukufunulia hii mambo yote na kila kitu ambayo ilikuwa imejificha katika hii maisha yako, na ulinipea ruhusa, si ndio? Si ulinipea ruhusa ukaniambia daktari nielezee, nijue mengi, nifunulie.
Nilikupatia ruhusa ya.
Na vile nilikuwa nimekuambia kwamba sitaki maugomvi na hii vurugu, najua ni vitu ambayo ilipita na nadhani hiyo uchungu na hiyo hasira ilipungua, si ndio? Sasa najaribu tu, naomba tu tulie kidogo. Kuna vitu mingi ambayo ningependa nikuelezee, lakini sasa unajua wakati unaanza hivi vurugu, mimi nitafanya niwache hii mambo yako.
Lakini unajua daktari, niko na hasira. Niko na hasira, najiuliza kwa nini dadangu ananifanyia hivi.
Unaelewa, naelewa, naelewa,
Na ni dada tumezaliwa na mzazi mmoja, kwa nini ananifanyia hivi?
naelewa, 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 lakini sasa unajaribu
Hmm?
Uhai ni Mungu anapeana na yeye ndio anachukua tena.
kujikaze.
Yes.
We nyamaza. Nyamaza kwanza wewe.
Hakuna kitu yenye utania mwache, mnadanganyia binadamu ndiye amechukua uhai wa
Yaani wewe unajua chenye kiliua bwana yangu. Unajua chenye kiliua bwana yangu, wewe ni dada yangu na hata ukanyamaza.
uhai ni Mungu ndio anapeana. Mnadanganywa na huyu mganga, mnadanganya sisi ndio tumeua ni bwana yako.
Ukashirikiana na huyo Samu mwenye unajiita bwana yake. Mkakuja wewe unajua wewe chenye kiliua bwana yangu na wewe ni dada yangu na huwezi niambia.
Hatujaua bwana ya mtu sisi. Hatujaua bwana ya mtu, mwambie. Hatujaua bwana ya mtu.
Wewe nyamaza, sijamalizana na wewe.
Hakuna kitu yenye
Na nakwambia Mo,
Sijamalizana na wewe.
utaniambia.
ukiendelea hivi we can
Sijamalizana na nyinyi.
Hakuna kitu yenye utatuambia.
forward you kwa police stations because hii yako inaitwa false accusation.
Sijamalizana na nyinyi. Daktari amesema, daktari ameshasema.
Hii ni false accusation hii.
False accusation, yes.
False accusation
False accusation.
We can sue you.
daktari amesema.
Hakuna daktari ni nani?
Naweza kupeleka kwa koti na utatulipa pesa mingi sana wewe.
Daktari ni nani? Daktari ni nani?
Yaani niko na uchungu sana chenye
You will pay us a lot of
Daktari ni
mmenifanyia bado.
money.
muongo. Huyu ni
False accusation hii.
Bado sijamalizana na nyinyi wawili.
muongo. Daktari ni muongo.
Sheria itafanya kazi yake.
Sijamalizana na nyinyi. Yaani niko na uchungu, niko na uchungu,
Sheria itafanya kazi yake. There's nothing you're telling us hapa hivi.
Daktari anatumia nguvu za giza.
niko na uchungu sana hiyo kitu mmenifanyia.
Utatudanganyishia hapa tumeua bwana yako na bwana yako
Wewe kama dadangu badala usimame na mimi, hiyo ni kitu gani unaweza nifanyia?
Hakuna kitu.
kusimama
Hakuna, mimi si dada
Ni nini
na wewe
yako.
sijawapatia?
Mimi si
kwa uongo.
Ni nini sijawapea?
dada yako.
Asimame na wewe kwa uongo.
Mimi si dada yako.
Pesa zangu nimewapatia, nimewapatia kila kitu.
Mimi si dada yako.
Ni nini sijawapatia?
Hakuna kitu yenye umetupatia. Wewe ulitafuta na mapenzi na pesa. Badala ungengoja upendwe, uliona utoe pesa yako ndio upendwe. Kula hiyo kiburi yako sasa.
What are you telling us?
Daktari,
Hiyo pesa ni ulitoa.
Kula kiburi, kula kiburi.
daktari tu nisaidie.
Hiyo pesa ni ulitoa ilikuwa pesa ya kanisa.
Mimi niko tayari kusimama na wewe na nimetaka tu nikuelezee hayo, na wacha kwanza nirudi upande wa mama ya Lavenda.
Kula hiyo kiburi yako.
Nilitaka nimwachilie kwanza aende ashughulikie mtoto. Mama Lavenda, mama ya Lavenda naongea na yeye. Nataka uende kwanza kwa sababu unajua umeacha mtoto peke yake na hiyo hali yake, hiyo dawa ambayo nilikupea nikakwambia uende umsugue hiyo dawa. Naona masaa imefika, ni wewe ningeomba nikuachilie uende ndio ili nibaki na hao wengine niweze kushughulikia hii kesi yao. Nataka tu uende ushughulikie mtoto, umpikie hata lunch, sababu naona hii masaa imefika ni ya lunch. Enda ujaribu kushughulikia yeye ndio ili apate nafuu pia kwa hii kesi ya tukue pamoja na yeye. Ningeomba tu yeye aondoke aende ndio sisi wengine tubaki tushughulike hii kesi.
Sawa sawa, umesikia Mama Lavenda?
Sawa, wacha nishughulikie mtoto.
Sawa.
Usikuwe na wasiwasi hata kidogo, mambo yako mimi kinga nitakuwekea. Sasa wacha tu, najua nimetaka yeye aende ndio ili tu aende ashughulikie mtoto, sababu nyinyi wote mliona hali ambayo huyo mtoto alikuwa na ako peke yake, na unajua mgonjwa inafaa Akuwe anakula kula ndio apate nguvu.
Na mzee, kabla uendelee, ukiendelea kuongea upuzi hivi tutatoka kwa hii mkutano.
Kabisa.
Because
Hakuna upuzi daktari
Kabisa.
hii ni upuzi anaongea.
anaongea.
Hii ni upuzi, hii ni
Mbona nyinyi mnaona anaongea upuzi?
Hii ni upuzi
Kwa
uongo, hii ni
anaongea.
nini mnaona nyinyi ni kwa
uongo, hii ni uongo.
This is rubbish.
sababu anaongea vitu zenye nyinyi mnafanya.
This is nonsense.
Anaongea uongo na nguvu anatumia si nguvu za kawaida.
Sisi vitu mnafanya ndio sababu mnajua siri zenu zimejulikana leo.
Hakuna siri sisi tumeficha,
Haya, tushasema ukiendelea kuongea upuzi tutajiondoa tuende.
Sababu mnajua siri zenu zimejulikana.
tutajiondoa.
Daktari ongea, wewe ongea.
Tutatoka.
Sawa.
Tutatoka.
Ongea ukweli,
Si mnataka niongee mambo yenyu?
ongea ukweli.
Yes, mimi nitaelezea tu kila kitu, sababu hakuna kitu yenye nyinyi mtafanya na mimi nikose kujua.
Uongo ndio hatutaki.
Na wacha nikuelezee Moureen vile huyo mzee yako alifanyiwa, na hawa watu walikaa chini, na huyo dada yako vile nilikuwa nimekuambia kwamba ni mtu ambaye alikuwa na kinyongo na wewe tangu kitambo.
Hata nishaona. Sasa ndio nimegundua, sasa ndio nimegundua alikuwa na kinyongo na mimi.
Uongo, hiyo ni uongo, hiyo ni uongo, hiyo ni uongo.
Kwa hivyo amekuwa akijifanya kwangu kwamba ni yeye ni dada yangu na si dada yangu.
Huwezi tumia nguvu za giza
Na wakati
Wewe nyamaza, nyamaza, nyamaza.
kunishinda mimi. Siwezi nyamaza, siwezi nyamaza, siwezi nyamaza, lazima niseme ukweli.
Anyamaze kwa nini? Anyamaze kwa nini?
Wakati alikuja kwa nyumba, kwa boma akachukua mtoto akaenda, maisha yake na vile mama aliondoka, maisha yake ilikuja ikakuwa ngumu sana. Sababu unajua mama ndiye alikuwa na mama, unajua ndiye anajua uchungu wa mwana, na yeye ndiye alikuwa anasimama na yeye kila wakati.
Lakini we mzee, mbona unadanganya?
Na wakati mama aliondoka, ungeacha tu nieleze, ndio kama kuna mahali nitakuwa nimesema uongo, utarekebisha tu hapo mbele wewe mwenyewe. Mbona hutaki niongee mambo yako? Si umesema niongee vitu mambo yenyu yote? Sababu hakuna kitu yenyu ambaye mimi sijui.
Daktari ongea, sisi tunakusikiza.
Make sure ni ya ukweli,
Hakuna kitu yenyu ambaye mimi sijui.
Sasa daktari,
make sure unasema ukweli.
umetusummon hapa kutuaibisha.
Unatuaibisha mbele ya watu
Si aibu,
Sababu
Kama si
na
si
false accusation ni
kutuwekea
aibu, ni zile vitu
uongo.
uongo, eh?
mnafanya, siri zenu leo zimetambulika.
Kwa nini anatudanganyia sisi ndani? Kwa nini anatudanganya?
Daktari tuambie.
Hii ni maovu yenyu ambaye naongea, sababu si ati kuwaibisha yeye.
Kwa nini hamtaki tusikize?
Hii nataka niwaibishe sababu mmekataa kutubu. Ndio maana nataka niambie kila mtu ajue vitu yenyu. Hakuna kitu ambaye nyinyi mtafanya mimi nikose kuongea. Na wakati huyu dada yako alichukua mtoto, alienda akaanza kuhangaika sana. Maisha iliweza vile alienda kujificha na huyu pasta, na ndio maana hakuwahi taka mtu yoyote ajue. Na wamekuwa wakiishi kwa maisha ya shida shida, na vile mama aliondoka akaona nyinyi bado mnaendelea, wewe uko kwa ndoa, akaona wewe uko kwa ndoa, na akaona adhabu ile atakupea kwanza ni kuondoa mume wako.
Mimi sijateseka, mimi sijateseka.
Na huyo mzee wako si alikuwa anagonjeka vidonda ya tumbo.
Ni kweli daktari aligonjeka vidonda za tumbo. Lakini sasa nilitesa hiyo wakati mzee wangu kabla akiwa kwa hiyo hali ya kugonjeka niliteseka sana. Niliteseka sana daktari, nilipitia mambo magumu sana. Hata yani ni ile ninashangaa dadangu ndiye alikuwa amejihusisha na kifo ya bwana yangu.
Sasa mtu akikufa na kifo chake, mtu amekufa, wakati wake umefika, ameaga.
We nyamaza. Unajua unanikasirisha zaidi. Unajua hasira niko nayo.
Unatuwekelea sisi mbona?
We unajua shida nimepitia.
Pastor, mtu ameshaaga.
Nani ana hasira?
Mtu ni kifo ilikuwa yake.
Unajua shida nilipitia wakati hiyo
Nani ana hasira?
Kila mtu ako na siku
bwanangu alikuwa mgonjwa.
Mimi ndo niko na hasira.
yake ya siku yako ikifika.
Mimi
Siku yake ilikuwa ishafika
Mlikuwa mnajua shida nilipitia wakati alikuwa mgonjwa.
nimeharibiwa jina. Nimeharibiwa jina. Wewe unajua jina ya pasta kuitengeneza ni aje wewe?
O, kushinda hizo vitu mmemfanyia.
kabisa.
Kushinda hizo vitu
Nimeharibiwa jina.
Siku ya mzee wako ilikuwa ishafika.
mlinifanyia, si ndio?
Na Moureen, tulia tu, naelewa hali ambayo uko, tulia tu nikuelezee vitu yote tu.
Nimekosewa heshima sana.
Na hawa watu, hii yote mambo yote ambayo imekuwa inatendeka kwa maisha yako ni kitu ambayo walikuwa wanakaa chini, wanapanga. Na hata huyu mtu kutumwa katika maisha yako ilikuwa tu ni mipango na njama ya huyu dada yako.
Yaani nimeshangaa sana.
Ni yeye alipanga, akamwambia kwamba niko na dada yangu ambaye ako na pesa na nataka uende.
Sababu ulikuwa unaringa na hiyo masomo yako na pesa yako.
Nilikuambia usiende shule.
Ulifikiria sitapata hiyo pesa yako.
Nilikuambia usiende shule. Si mzazi alitulipia school fees.
Ulikuwa unaturingia sisi. Kwanza mimi uliniringia sana.
Tulipelekwa shule ama hatukupelekwa? Tulipelekwa shule ama hatukupelekwa?
Una mapenzi yako unatumia na pesa.
Kwa nini uliachia shule njiani?
Ungengoja upendwe kama mimi. Ulitumia pesa ili upendwe, ndio hiyo sasa dawa yako.
Lakini tutaona mahali tutamalizia.
Tutaona.
Moureen, mimi niko tayari na wewe. Wewe usikuwe na wasiwasi hata hiyo mambo ambayo wanaongea. Mimi nataka tu nikuelezee, ujue kila kitu ndio uone vile kazi yangu inafanyika. Mimi nataka tu nikuelezee, nikufunulie kila kitu. Vitu yako yote wewe usikuwe na wasiwasi. Mimi nataka tu nikuelezee kila kitu na ni nini ambayo imekuwa inaendelea kwa maisha yako. Na vile nimekuwa nakuelezea, hawa watu, huyo mtu alitumwa kwa maisha yako ili akuja akule pesa zako, na ilikuwa ni mipango na ni njama, ni kitu ambayo walikuwa wanajua. Na hata mtoto yao wa kwanza mtoto ambaye walitoa sacrifice, huyo wa pili, huyo wa kwanza ako na mimba, na hiyo mimba ni ya huyu mzee.
Unaona? Unaona?
Unaona mtu unaita ni bwana yako, unaona mtu unaita bwana.
Shida iko wapi? Shida iko wapi? Shida iko wapi?
Ona hata we mwenyewe anakuchafua.
Shida iko wapi?
Ona vitu zenye anakufanyia.
Shida iko wapi? Hiyo ni mapenzi niko
Uko sawa nayo?
Mtu mwenye wewe uko sawa na kitu kama hiyo?
na mimi na niko sawa kabisa, niko sawa, niko sawa nayo.
Uko sawa kichwa, wewe kichwa yako iko sawa kweli?
Hiyo ni mapenzi yangu mimi na yeye, na nampenda.
Kichwa yako iko sawa wewe? Eh?
Mimi niko sawa na yeye.
Yaani uko sawa na huyo mwanaume amekulalisha na alalisha mtoto wako.
Hakuna kitu utaniambia, hakuna kitu utani advise.
Uko sawa wewe?
Tunajua kwa nini tunafanya hivyo.
Na unajua Moureen, ni hiyo mambo yote, kuna kitu ambayo watu wamekupangia na vile wameona umekuja na vile waliniona nimefika hapa. Huyo mtoto yao ambaye ako na mimba, hiyo kiumbe ambaye iko hapo ndani, vile nimeangalia kwa darubini yangu, huyo kiumbe naona wanataka kuitoa sacrifice kwa ajili yako ili waweze kukuhangaisha kabisa. Hawa watu si watu. Huyu dada yako anakuambia halali, anapigana na wewe usiku na mchana.
Sasa nikuulize daktari, unaweza nisaidia aje? Kwa hiyo jambo umesema, unaweza nisaidia aje? Kwa sababu hata mimi vile ninaangalia, hawa watu hata mimi watanimaliza.
Ukiwa na mimi usikuwe na wasiwasi, hakuna kitu yote ambaye itakutendekea wewe, usikuwe na wasiwasi. Mimi nataka nianike mambo yao, nataka niwaanike vitu yao yote, maovu yao yote, kila kitu ambaye wanafanya. Nataka dunia ijue, watu, kila mtu ajue hao watu ni wa aina gani, sababu hata huyo mtoto yao ni mtoto mdogo sana. Mama unakubali tu mtoto yako anafanyiwa vitu kama hiyo na wewe ni mzazi.
Daktari, daktari wewe, mbona unasema uongo?
Hata mimi ninashangaa.
Daktari mzima kama daktari wa nguvu za giza, unaona nini hapo?
Yaani wewe tu mama mzazi, na wewe mama mzazi. Yaani ati wewe mama mzazi.
Nini iko hapo yenye unaona unadanganya huyu, unaona mo, unaona hakuna kitu
Mimi
Wewe mama mzazi.
hapo.
from the look of things venye mimi naona mambo
Hata hurumii mtoto
Wako pamoja,
inaendelea hapa,
wako.
wako pamoja,
nyinyi mnashiriki.
Na wewe mzee mkubwa wewe
mmeshirikiana nyinyi,
Nyinyi wawili mnashiriki nyinyi.
unasema nini? Wewe mzee mkubwa wewe ni nini
mmeshirikiana nyinyi, mmeshirikiana,
Mnashiriki kwa mapenzi nyinyi
unasema?
na ndio maana mnadanganyana.
wawili.
Tunashiriki mapenzi gani?
Munapiga kolabo kuja kuniangamiza mimi kwa kanisa yangu.
Muko kolabo, wako na wako na mapenzi,
Nakuuliza ni wewe mzee mzima wewe.
Hamtatoboa.
uhusiano wao ni wa kimapenzi,
Hamtatoboa ngo,
Hauna aibu, hauna aibu,
hamwezi toboa.
hamtatoboa.
hauna aibu wewe. Hii
Hakuna aibu yenye tuko nayo,
Nguvu za giza
familia unataka nini kutoka kwa hii familia?
nguvu za giza.
tumezishinda.
Ni nini unataka kutoka kwa hii familia?
Huyu ni mtumishi wa Mungu na akisema kitu
Pesa umeshapata.
Kama unataka kuoleka na yeye,
amesema.
Umeshapata pesa. Ni nini
kama unataka kuoleka na
Enda
ingine unataka kwa hii
huyu mganga,
mkaoane, enda
familia?
endeni, endeni.
mkaoane, enda mkaoane.
Nyinyi wote wa nguvu za giza endeni.
Tumewajua, tunawajua, tumekutumia na tunajua pia utamtumia.
Tunajua mpango wenu nyinyi wawili.
Tunajua, tunakujua.
Tunajua mpango wenu.
Endeleeni hivyo.
Unakataa huyo mtoto hana mimba na nikileta huyo mtoto hapa
Daktari mulete.
na mtoto akikuja hapa aongee hiyo mambo yenyu yote.
Tunataka kuwaibisha, mulete.
Mambo gani?
Mambo gani tena? Mtoto akikuja wacha aletwe, wacha aletwe, wacha aletwe, tujue ukweli uko wapi.
Wacha story counterfeit bana. Wewe unatembea huko nje,
Daktari, chenye
Wacha aletwe,
you start cooking stories.
utafanya, leta huyo mtoto. Mimi najua watu hapa wataibika.
wacha aletwe huyo mtoto hapa ndio tujue ukweli uko wapi.
You start cooking stories kuja kutumanipulate hapa hivi.
Hatuwezi tukaibika. Sisi tuko na neema, sisi tuko na neema ya
Na huyo
We are not stupid.
Bwana,
Neema na mtoto wako
Sisi wajinga.
tuko na neema ya Bwana.
amepatiwa mimba na mwanaume unaita
Sisi
Sisi si
bwana yako. Ndio
wapumbavu.
wajinga,
unaita neema.
Sisi ni wendazimu.
tunajua kwa nini tunafanya hivyo.
Tunakalia wendazimu.
Huyo mtoto wenyu mdogo alikufa nini? Huyo mtoto wenyu mdogo ugonjwa gani?
Alikuwa mgonjwa,
Kwani ni mtoto wa kwanza kufa?
alikuwa na ugonjwa ya kifua, baridi ilikuwa mingi.
Ni hata sielewi kwa nini unawajibu.
Daktari, hawa watu hata hawana huzuni.
Mimi nyamaza, sielewi kwa nini unawajibu.
Hawana hata huzuni. Hata mimi nashangaa dadangu hata hana huzuni. Amepoteza mtoto na hata hana huzuni.
Mimi nimekuambia mimi si dada yako, nimekuambia leo sina uhusiano mimi na wewe, uhusiano sina.
Haina shida, haina shida, lakini tutamalizana kutoka hapa, tutakuwa tumepata solution.
Toa kabisa, toa. Tutamalizana, hata tumeanza.
Vitu zangu mtanirudishia. Hiyo nayo mpende msipende mtanirudishia.
Hatuna kitu. Kanisa kama ulichanga kanisa ikajengwa, unarudishiwa nini?
Zangu mtarudisha. Zangu hiyo shamba nataka nionyeshe kwanza shamba iko wapi.
Kanisa ulijengea Mungu, kanisa ulijengea Mungu, sio sisi.
Vitu zangu mtanirudishia.
Na washirika ndio wako huko ndani, hakuna kitu cha kurudishia.
Hakuna shida, lakini mtanirudishia. Wewe hata mimi ninashindwa. Kumbe ndio sababu hata shule ilikushinda. Ndio sababu hata ulikataa kusoma.
Hakuna wivu. Wewe ni mtu umejaa wivu tele, wewe ni mtu uko na wivu.
Unakubali aje wewe mwanaume mwenye analala na wewe tena analala na mtoto wako mpaka anampatia mimba?
Shida iko wapi? Shida iko wapi? Shida iko wapi hapo?
Yaani hata una huruma.
Hakuna shida.
Wewe hata unafaa kuchukuliwa sheria.
Hakuna sheria gani? Mimi mwenyewe, sisi wenyewe ndio sheria. Unajifanya mnaongea na huyu daktari alafu unakuja unasema hakuna kitu kama hiyo, na mtatukalia na mtasema uongo mbele ya watu.
Daktari, mimi naona ni kama hata huyu dadangu hajielewi. Vile mimi ninaona ni kama hata yeye mwenyewe hajielewi.
Yeye ni mtu huwa anafanya hizi vitu na hao watu wako wote pamoja, sababu ni kitu huwa wanashirikiana pamoja, na vile nimeangalia ni kitu ambayo huwa wanashirikiana pamoja, sababu hii vitu yote ambayo huwa inatendeka anajua ni nini, na hata mambo ya mtoto kupewa mimba pia anajua, na hata mtoto yao ambaye alitolewa sacrifice pia anajua, na mambo ya kuua mzee wako pia anajua, na hata yeye ndiye alikuja na hiyo idea, na mambo ya kutuma huyu mwanaume akuja kwako
Ni kama kuna kitu yenye huyu pastor, huyu Samu amemfanyia. Lakini mimi hiyo yangu mimi lazima nitamalizana na hao.
Hiyo ni uongo,
akutongoze,
Hiyo yangu.
hiyo ni uongo,
yeye pia anajua. Hakuna kitu ambaye ajui, kila kitu ambaye
hiyo ni uongo, hiyo ni uongo ambayo unamwambia nani? Sacrifice gani hiyo ambayo sisi tumefanya?
huyo mtoto ambaye mlitoa.
Ni nini hiyo?
Na mimi nitawaambia kitu moja.
Sisi hatuna any sacrifice.
God in his wisdom, in the good book, Anasema go to the world and multiply.
Ehe, ehe,
Makosa iko wapi?
Multiply na watoto,
Wewe mwenyewe
ehe.
watoto wadogo na watoto wadogo.
Wewe uko na
umeshindwa.
Ameshindwa.
Na watoto wadogo.
Mapenzi imemshinda.
Umeshindwa. Huna rotuba.
Hana.
Na watoto wadogo.
Umeshindwa.
Ulipatikana na wengine kwa nyumba.
Mungu hakusema wakubwa
Umeshindwa.
Nilikupata na wasichana wadogo kwa nyumba yako, ulikuwa unawafanyia nini?
ama wadogo. Mungu hakusema wadogo ama wakubwa.
Mungu alikutuma uende umultiply kwa watoto wadogo, si ndio?
Hakusema. Na pia Mungu hakusema ni wakubwa ama wadogo.
Kwa hiyo kazi unafanya, kwa hiyo kazi
Alisema go and multiply.
Watoto mimi nilikuwa nawabariki, mimi nilikuwa naombea tu.
unafanya, kwa hiyo kazi unafanya hujakutana na watu wazima, umekutana tu na watoto wadogo.
Mimi nilikuwa nawasaidia. Mimi nilikuwa nawasaidia. Mtu mzima mwenye mimi nashiriki na yeye ni huyu dada yako peke yake, si wewe.
Masaitani. Peke yake, peke yake.
Eh? Wewe ulishindwa kazi wewe.
Keep that in mind.
Huna rotuba.
Peke yake. Unatuambia nini wewe?
Huna mbolea kwa mwili.
Unajua mimi niko na washangaa sana.
Unatuambia nini wewe?
Unajua nyinyi ni wazazi na hii vitu ambayo mnaongea, hii kesi ambayo tunaongelea hapa ni serious, lakini
Mzee, ukiendelea hivi I'll walk out.
Ukiendelea hivyo tutakuachia hii na hii kikao utakaa nayo.
Tutatoka tuende. You are wasting our time.
Yes.
Tuko na kazi mingi sana za kufanya huko nje. Tunafaa tuende tuhubiri na tutangaze neno huko nje.
Tuhubiri neno la Mungu huko nje.
Yes.
Unatuleta nguvu za giza hapa ndani mbona?
You're wasting our time surely.
Eh?
Tunafanya nini hapa?
Unatuvuta bado nyuma wakati sisi tunahubiri neno, wewe unatuvuta huku nyuma.
nyinyi mnadhani maovu yenyu mimi sijui.
Sasa okay, wewe kazi yako umetuita hapa kwa hii mkutano, ni kazi yako ni kutukashifu mchana usiku.
Wewe ndio muovu. Wewe ndio muovu, wewe ndio muovu.
Hii si siku ya kwanza, juzi.
Na yote ni uongo, uongo tupu.
Tena yani hakuna hata ukweli moja na unatoa hata
Lakini mbona hamtaki
Hakuna hata ukweli
moja.
kumsikiza
tupu hata
Hata
basi?
moja.
Kwa nini hamtaki
moja hakuna.
Uko upande wetu sisi ni
kumsikiza?
Kusikiza nini?
wabaya, sisi ni wabaya, sisi ni wabaya kila wakati.
Mbona simunyamaze aongee? Kila mtu ako hapa.
He's wasting our time. Mimi anasema anashinda
Anaongea mabaya, hakuna kitu anasema
Tumekuja hapa, kila mtu
anajirudia rudia hapa kila mara.
hapa, hakuna kitu anasema ya ukweli.
tumekuja kusikiza.
Anajirudia rudia. Hakuna kitu cha maana anasema.
Kwa hivyo nyinyi mnaona chenye mnafanya ni kizuri kushinda chenye yeye
Hakuna kitu anasema ya ukweli.
Ni
Sisi hakuna kitu mbaya
anatuambia, si ndio?
uongo, uongo na upuzi ndo anasema.
ambayo tumefanya juu tunajua anasema uongo. Hii ni uongo ambayo amejaza kwa hiyo midomo yake.
Uongo na upuzi. This is rubbish. We cannot stand here and listen to this kind of nonsense.
Wewe na yeye mnashirikiana, wewe na yeye.
Mkiendelea hivi sisi tutatoka tuende. Na tunawapatia dakika 5.
Mimi hata ninashangaa. Yaani nimeshindwa kabisa daktari.
Unajua mimi niko nashangaa na hii kelele yote ambaye mnapiga na ili hali mnajua ukweli. Unajua wanasemanga ukweli inauma.
Na ni kweli ukweli inauma.
Na vile mmeona mimi nawachambua ukweli yenyu yote, ndio maana imefanya mmekasirika namna hii. Lakini mimi mambo yenyu yote nimewaambia, hakuna kitu ambaye nitaficha, na hata mkitaka huyo mtoto pia atakuja ili kila mtu ajue ni nini ambaye niko naongelea. Na vile huyu mama amesema kitu ambaye huyu mama anataka kutoka kwenyu, anataka vitu yake irudi, kila kitu ambaye alikupatia.
Hatuna kitu yake daktari.
Hiyo ndio kitu ambaye mimi nataka.
Hatuna kitu yake. Kanisa alijengea washirika, sio sisi.
Ama Moureen umesema namna gani? Nataka tu waelezee
Mimi nataka hivi daktari, hiyo kanisa nilijengea washiriki, nataka kuna watu wengi wanaweza taka hata hiyo kanisa wafanyie huduma, si hao peke yao wanataka, ama si hao washiriki wao peke yao wanataka hilo kanisa.
sababu naona ni kama waelewi Kiswahili.
Nataka kupeana hilo kanisa kwa watu wengine, kwa watu wengine wafanye huduma huko.
Hatuwezi peana hiyo kanisa, hiyo iko under pastor.
Mimi ninapitia mambo mingi sana, wacha nikwambie, ninapitia mambo mingi sana.
Hiyo sahau, jenga ingine. Wewe uko na pesa mingi ya kuharibu, jenga ingine.
Nadhani mmesikia vile Moureen amesema, na mimi nataka mfanye vile amesema. Amesema kwamba kanisa anahitaji na pesa na vitu yote ambaye amesema kwamba umesema uko na record.
Niko na record, niko na kila kitu, na tukikutana nitakuja na hizo vitu.
Vitu yote ambaye amekuwa.
Nataka nyumba na pesa zote nimekuwa nikiwatumia kwa sababu wamesema wanajiweza, wanirudishie na hiyo kanisa ninataka.
Ni hivyo tu ndio Moureen amemaliza, na nadhani mmesikia, si ndio? Ni mimi na
Pastor, uko tayari kurudisha hizo vitu tafadhali? Tujue vile tu hizo vitu ambazo Moureen anauliza.
Kurudisha nini? Kurudisha nini?
Kuna vitu Moureen anauliza pale.
Hizo vitu alitoa kwa sababu ya kueneza neno la Bwana.
Lakini sasa sitaki kueneza neno.
Alitoa kwa minajili ya kanisa.
Kwa nini hiyo
Sasa nataka
Hakuwa ananitolea mimi.
pesa Binai, huyu alitoa sababu ya kimapenzi, alikuwa anataka pasta wangu.
sawa, lakini hiyo pesa, hiyo shamba ilijinunua.
Ndio maana alitoa hiyo pesa. Kwa sasa hiyo pesa haitarudi kwa sababu pasta pia hakuna kitu yenye
Si kuna mahali nilituma mtu akanunua hiyo shamba mwenye ni wewe Sam.
Ulitoa pesa ya kanisa.
Hiyo pesa
amejenga.
Kama unataka pesa ya kanisa, I'm not the right person, I'm not the right person wewe kudai.
mimi kesho
Washirika ndio watadaiwa.
nitakuja na
Usinidai mimi. Either dai washirika ama dai baba wetu aliye hai huko juu.
Usimudai, usimudai pesa, mbinguni.
mimi nitatumia sheria na nitapata kila kitu. Hizo vitu zangu zote ni
Hakuna kitu utapata.
Utangoja.
Hakuna kitu utapata, utangoja sana.
Utangoja.
Hata shilingi moja hivi.
Basi kama mko tayari kurudisha hiyo, si mumpe nyumba yake na pesa ambayo anadai.
Utangoja.
simu nipatie vitu zangu.
Nyumba gani?
Nyumba gani? Hakuna nyumba
Nyumba gani?
Nipatie vitu.
Nyumba mahali ulibaki, si wewe ndio
yake hapo. Hakuna nyumba yako hapo.
Do you have documents to that property?
umebaki kwa hiyo nyumba.
Ni sitaki
Do you have documents to that property?
Majina ni ya nani?
Uko nazo?
Hiyo
You don't have them.
Niko na evidence mahali nilituma pesa.
tulikuwa na agenda.
Documents za hizo property are written under my name.
Tulikuwa tumepanga pesa yako, kazi yako ilikuwa ni pesa.
Kazi yako ilikuwa tu kutuma pesa peke yake. Nothing much. Hiyo kujenga.
Mumesema vizuri, nilikuwa natuma pesa. Si kwa hivyo mimi ndio nimetoa hiyo.
But kila kitu iko under our name.
Na ulituma pesa kidogo. Ulituma pesa kidogo. Mimi nilikuwa hiyo nyumba kuna pesa yangu iko hapo hivyo ndani.
Sadaka, sadaka.
Lakini Samu, nikuulize.
Pesa yako ilitumika kufanya roofing peke yake ya hiyo nyumba.
Mbona mnaongea vitu tofauti wewe na huyu? Ni kumaanisha wewe huyu mwambii nilikuwa nakutumia pesa mingi sana, si ni kweli?
Najua kila kitu, najua
Haumwambii.
Pesa mingi ni ngapi?
kila kitu.
Haumwambii nilikuwa nakutumia pesa mingi, si ni kweli?
Pesa mingi ni ngapi?
Pesa zangu mumekula, lakini mtanirudishia. Hakuna kitu mimi nawawachia.
Mimi nadhani kitu ile mimi Moureen amesema kwamba anataka vitu zake, anataka pesa zake na anataka vitu yake irudi, sababu ameona mahusiano wewe na yeye imeisha.
Ah, we mzee, pesa gani? Hiyo nyumba, no listen, hiyo nyumba ilinunuliwa. Sawa? Na hiyo nyumba pesa yenye yeye alituma was equivalent to around 25 million, 20 million.
Hata ingetosha.
Nyumba yenyewe ukiangalia, is it worth 20 or 25 million?
It's more than that.
Hiyo nyumba ilitoka hiyo pesa.
It's more than that. That house is worth 60 million.
Kwa nini unadanganya?
Hivyo ndio anajidanganya,
Sasa kama unataka hiyo nyumba,
Mbona unataka
anajidanganya.
no listen, kama unataka hiyo nyumba,
kudanganya?
Aturudishie pesa.
Not unless
tupatie hiyo balance, tupatie change.
Tupatie balance.
hiyo wewe
Turudishie
Tupe change.
mlinidanganya.
balance.
You only spent 20
Turudishie balance.
Mlinidanganya nikatuma pesa mingi basi.
million. Kwa hiyo nyumba you only spent 20 million.
Turudishie hiyo balance. Ehe.
Turudishie 40. Give us 40 million.
Turudishie 40 ndio uchukue hiyo nyumba.
If you want that house, give us 40 million.
Wakati tulifanya negotiation ya hiyo nyumba, that house was worth 25 million.
Tupe 40 million.
Mimi nashindwa hiyo
Valuation ya hiyo nyumba ni
Hakuna, ulidanganywa tu pesa, sisi ndio tunajua.
pesa ingine umetoa wapi? Hiyo pesa ingine umetoa wapi? Na mimi niko na evidence mpaka wakati nilifanya transaction ya kwenda kwa bank. Mumetoa wapi nyinyi hiyo yenye mnaniambia 40?
hiyo nyumba venye uliona na hizo renovation zote ndio tulinunulia.
Ni ya 25,000.
Hiyo hakuna, lakini si nimekuwa
Ndio tulinunulia hapo.
Hata wewe uliona.
nikituma pesa.
Pesa gani?
Si umekuwa ukiniitisha pesa ya renovation.
20 million, 25 million. Hiyo ndio unataka?
Umekuwa ukiitisha pesa ya
Hiyo si pesa.
Hiyo ndio unataka?
renovation.
Hiyo si pesa.
Na hata una shukurani kwa Mungu.
Apart from kununua, apart from na
Mungu ndo amekupatia hizo pesa. Na hata una asante.
Akamsaidia.
sijakataa, lakini wewe unataka kuninyonya, si ndio?
Huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni mtumishi.
Unataka kuninyonya hiyo pesa yenye Mungu ananipatia, si ndio?
Nakwambia Moureen, Mungu atakuchapa kiboko kikali wewe.
Kali sana, kali sana yenye hutaisahau.
Atakutandika kiboko hautawahi sahau wewe.
Kabisa.
Vile hawa wanawake wanakuja hivyo kwa nyumba, huyu dadangu anajuanga hawa wanawake wanakujanga. Wewe wakati unaangalia, wakati unafanya kazi yako, huwa unaona kama dadangu anajua wanawake wanakujanga?
Ndio nataka huyo akuje muone, mjue miujiza vitu. Nataka mjue mambo mengi, kuna vitu mingi ambayo nataka mjue. Nataka huyo afike ili mjue ni nini ambayo inaendelea hapo ndani.
Na sasa huyu dadangu mbona anashughulika na wanawake wenye wanaingia kwa hiyo nyumba? Na mimi nimemwambia hivi, hata huyo mtoto mwenye ako na yeye bado tutammaliza. Anaweza kufa anytime.
Yeah? Mtoto wangu. Mtamaliza mtoto wangu.
Huyo wa kiume huyo mmoja.
Mnajua ile shida nimepitia kulea hiyo mtoto.
Hivyo ndo unaweza ongea?
Hawezi jua, huwezi jua.
Hivyo ndio unaweza nifanyia wewe, si dadangu.
Huyo mmoja huyo amebaki hivi.
Huyu mwanaume mwenye anaweza pata mwanamke
Tutammaliza.
Hivyo ndo unaweza ongea?
mwingine na akuache.
Huyo mmoja kwa sababu ya uchungu niko nayo kwako wewe.
Hivyo ndio unaweza nifanyia. Ni nini nilikufanyia?
Ulinikosea sana na ulinidharau maisha yangu yote.
Mimi sikukudharau, si wazazi walitupeleka shule.
Ulifikiria sitaipata pesa.
Wewe ndio ulikataa kuenda shule.
Ulifikiria uliniringia sana wewe. Ulifikiria mimi nitaishi hivi. Tutakula hiyo pesa yako mpaka vile itaisha. Tutaikula yote. Utarudi utakuwa pia wewe ni omba omba.
We?
Moureen, hiyo usikuwe na wasiwasi, wacha wao wapige mdomo vile wanataka. Wakati yao ikifika, utaona tu hizo kelele zitaisha. Mimi na wacha nifanye tu kazi yangu. Nataka kila hiyo makosa yote nisanye pamoja ili nikianza kutoa hukumu, unajua kila kitu makosa ya mtu. Nataka huyo mwanamke nitafutane na yeye, nataka akuje hapa ili pia naye aeleze ni nini ambayo walikuwa wanaendeleza hapo, sababu si unaona pastor amekataa kila kitu. Nataka tu pia huyo akuje aongee ni nini ilikuwa inaendelea hiyo siku na wamekuwa wanafanya nini na yeye ni nani na kwa pastor.
Sawa sawa daktari. So kwa hivyo itabidi tukate tusubiri huyo mtu ambaye daktari anasema Moureen. Sawa. Mambo itakuwa sawa, usikuwe na stress sana.
Lakini mimi, yani ile kitu kwanza kimeniuma sana sana. Kitu kimeniuma sana ni venye nimepata dadangu ndiye anashirikiana na Sam. Yaani hiyo kitu kimeniuma kabisa. Huyu dada yangu mwenye tumezaliwa na yeye tumbo moja, nashindwa anashirikiana aje na Sam mpaka wananiibia pesa. Yaani hiyo kitu imeniuma roho, imeniuma roho kabisa.
Sababu unajua kuna vitu ambaye nimeangalia na nimeona kuna kitu ambaye pastor ametuma huyo mwanamke. Kuna vitu ambaye pastor huyo ndio huwa pastor anamtumia kwa mambo yake mingi sana. Hata vile nimemtaja unaona amestuka. Kuna vitu ambaye nimeona na huyo nataka ni deal na yeye. Kuna vitu ambaye ameenda kufanya, nataka wacha akamilishe kwanza ndio ni deal na yeye vizuri, sababu naona kuna vitu ambaye aka anakamilisha. Nimeweza kuona, nimeona vitu ambaye pastor amemtuma mahali.
Sawa sawa daktari. Director kata.